Assalamu alaikum, mambo zenu, karibuni katika chaneli yangu. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Leo nitawafunza jinsi ya kutengeneza chakula kizuri cha diet rahisi mno na haraka. Makinika nami hadi tamati. Moja kwa moja katika sufuria yako utaanza kuweka bata kijiko kimoja chakula, alafu utaweka viazi. Viazi hivi nimetumia viazi vidogo ambavyo tayari vimeshakwisha kuchemshwa. Viazi vidogo vinakuwa ni vilaini na vinakuwa ni vitamu kuliko vile vikubwa. Kisha utaweka spices zako. Mimi nimetumia hii spice ya jerry ambayo iko tayari na paprika ndani pamoja na chumvi na pilipili manga. Unaweza kutia spice ambayo utakaopendelea mwenyewe, na utavikaanga na mafuta kiasi cha dakika 3 mpaka 5 mpaka vitakapopata rangi nzuri ya golden brown kama hii. Zikishapata rangi nzuri ya golden brown, kisha utaweka katika sahani. Utaendelea kutayarisha matayarisho mengine. Chakula cha diet sana unaweza kula ama ukatolea kwa samaki ama ukatolea kwa kuku. Kwangu mimi nitatumia samaki wa salmon. Katika pani yako utaweka bata kiasi, wache iyeyuke na ipate moto vizuri. Kisha utaweka samaki wako wa salmon. Nimetumia vipande viwili vya salmon. Nitaweka na maji ya ndimu pamoja na chumvi. Chakula cha diet hakipendi spices nyingi, hizi spices ndimu na chumvi inatosha. Kisha utampika samaki wako kwa dakika 4 upande zote mbili mpaka atakapoiva na kupata rangi nzuri kama hii. Alafu utamtoa katika mafuta na utaweka katika sahani ambayo umeweka viazi vyako. Mwisho kabisa tutatengeneza vegetables. Unaweza kutumia vegetables zozote ambazo utakuwa uko nazo. Kiupande wangu nitatumia vegetables za green peas, hizi ndefu ndefu, pamoja na asparagus. Sijui asparagus zamani zinaitwaje Kiswahili. Mtu ambaye anajua anaweza comment hapo chini ili apate kutufahamisha. Utaweka bata kiasi, wacha bata ipate moto kiasi, alafu utaweka asparagus zako pamoja na greens zako, nyunyiza chumvi kiasi, unaweza pia kuweka na pilipili manga kiasi kiupande wako, na utazikaanga kiasi cha dakika 5 mpaka 6. Usiziwache zikaiva sana zikawa laini, zinatakikana ziwe kidogo a bit crunchy, na pia upate ile ladha halisi ya hizi vegetables. Zikishakuwa tayari utaweka katika sahani yako ulioweka viazi pamoja na samaki. Na mwisho kabisa nitaongezea kutengeneza pia uyoga, yani inakuwa ni mushrooms. Weka bata kiasi, utaweka na uyoga wako, yani mushrooms pamoja na chumvi kiasi, na utazipika kiasi cha dakika 3 mpaka 5 mpaka zitakapokuwa na rangi nzuri kama hii. Alafu pia utazitoa na utaandaa katika sahani yako. Mwisho kabisa pia nikatengeneza spinach, ila sio lazima utaweka spinach. Hizi ni frozen spinach, uhitaji kuweka kitu chochote, utaweka tu chumvi peke yake na utazipika kiasi cha dakika 5 mpaka 7 mpaka zitakapoyayuka, na zikishakuwa tayari pia utaweka katika sahani. Kama nilivyosema, unaweza kutumia vegetables ambazo uko nazo ama pia ambazo unazipenda mwenyewe. Na chakula changu kiko tayari, na jamani, chakula ni kitamu na kina vitamins, kina proteins, yani kina kila kitu jamani. Na I hope jamani, kwa wale ambao wako katika diet unaweza kujaribu hii recipe, na ikiwa mtajaribu, please jamanini, njooni katika comment section ili mpate kunijulisha, na msahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, Instagram, TikTok, Facebook, yani kila pahali natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.